Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe ni nini kitafanya ex wako arudi. Ni nini hasa kitafanya ex wako arudi? Cha kwanza kabisa ambacho kitafanya ex wako arudi ni kujenga mvuto upya. Ni kujenga mvuto upya. Wengi huwa tunahisi kwamba tunapokuwa tumeachana na wenzi wetu, tuna uwezo wa kuwashawishi, kuwatafuta, kuwapigia simu, kuwabembeleza au kusafiri kwenda au kuwatumia watu wa karibu kwamba wenda ndo kitawafanya wabadili mawazo. Lakini changamoto ni kwamba mtu anapokuwa amekuacha, ina maana kuna kitu aliona hakiko sawa au hakivutii tena. Sasa lazima ujichunguze, uangalie mvuto umepotea kwa sababu gani. Ulikuwa ni mwongeaji sana, ulikuwa ni mtu ambaye una cheat, ulikuwa ni mtu ambaye sasa unajitoa kupitiliza, umekuwa ni mtu ambaye labda umeingia kwenye mahusiano ukafanya yale ambayo ungefanya kwenye ndoa unayafanya kwenye uchumba, au ulikuwa kwenye ndoa lakini kama polisi, msumbufu, mbea, ni mtu ambaye haujijali, haujithamini tena. Ni nini kimepotea? Ko, tengeneza mvuto wako. Cha pili ni kuendelea kupitia hatua za kutowasiliana. Unapomwekea kumsitishia mawasiliano, kule kunakupa possibility na probability kubwa ya kuanza kupata uwezekano wa kuwasiliana naye. Kwa sababu unapokuwa umesitisha mawasiliano, ina maana kile ni chanzo kikubwa cha kumfanya awe na wasiwasi, awe mdadisi wa kutaka kujua ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, lakini pia kutaka kujua kwamba kwa nini sasa kama amekuacha, ni nini kimemfanya abadilike mpaka leo. Kwa hiyo bila shaka, kwa sababu hiyo utajikuta sasa anataka fuatilia ajue tatizo ni nini, changamoto ni nini, nini kimesababisha. Sasa hayo yote baadaye yanakuja kumfanya azidi kukufuatilia, azidi kukuhitaji na azidi kutengeneza safari mpya ya kutaka kujua kwa nini baada ya kukuacha umekuwa ni mtu ambaye huna muda naye tena. Lakini pia kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kupunguza ulinzi. Hichi kitu cha tatu pia kitakusaidia kwenye safari ya kumrudisha, ili mtu yule wa zamani au ex wako aweze kufikiria na kuhitaji tena. Acha kumfanyia kila chochote anachokihitaji. Acha kumfuatilia mara kwa mara. Acha kumsihi mara kwa mara. Acha kujadili juu ya uhusiano wake naye mara kwa mara. Acha kuwatafuta watu au kujitetea. Tumia muda wako kuwa na mahusiano mengine ambayo ni ya watu wa karibu, labda ndugu, jamaa, marafiki. Lakini pia usikubali kuwa na shinikizo la kumfatafata na kujitetea, kwa sababu hayo yote huwa yanapunguza ule mvuto. Lakini kitu cha nne, usiwe na hofu ya kupoteza. Sehemu muhimu ya mchakato huu wa kumrudisha ex wako ni kutambua kwamba mtu aliyeondoka, ili uweze kumrudisha, kubali hasara kwanza. Unakubalije hasara? Cha kwanza ni kuhakikisha unafata hiyo kanuni ya kutowasiliana, lakini pia kufata kanuni ya utambuzi kwamba anaweza kukutafuta sana pale unapomweka mbali. Lakini pia lazima ujue kwamba hofu ya kupoteza juu ya mtu huwa inakuja pale kitu kinapoanza kwenda mbali na kupotea. Lakini pia lazima ujue kwamba uhuru utakaotengeneza kwenye maisha yako Na uhuru utakaompa yeye, hiyo yote itakuwa ni advantage kwako, kukupa nafasi, kukupa nguvu, kukupa uwezekano wa kuwa na mandate juu yake. Lakini kitu cha tano ni siri na ukaribu. Siri na ukaribu. Watu wengi tunahisi kwamba tunaweza kuwavutia watu tukiwa karibu kihisia, kirafiki, lakini kitu ambacho si kweli, kinyume chake ndo ukweli. Kwa hiyo kutowasiliana ndo siri pekee itakayotengeneza mtu awe karibu. Watu wengi tunahisi kuwa karibu na mtu, yani kumvuta mtu, ni kwenda kuvuka hatua, kupiga hatua, kwenda physically. Hapana. Kuwa karibu na mtu lazima uwe na mtu karibu emotionally, yani kwamba iwepo physical boundary ambayo ina create emotional closeness. Hii sio ina maana gani? Hii ina maana kwamba the more you create the physical boundaries, the more you create emotion closeness. Hiyo ni kanuni kwamba the way unavyotengeneza mipaka ya kimwili ndo the way unavyovuta ukaribu wa kihisia. Unachohitaji ni kuhakikisha unakuwa ni mtu ambaye hulilii, hubembelezi, hupiganii na uko tayari kulilia, uwe tayari kupoteza, uwe tayari kutosumbuka. Kwa hiyo haya yote nakufundisha ili kusudi uweze kujua thamani yako utakayoitengeneza. Lakini pia zingatia vitendo vyako kwenye ule uhusiano wa mbali. Nikiwa na maana gani? Hata kama uko mbali, jaribu kulinda muda wako, kulinda mvuto wako, kujiboresha zaidi, lakini pia kujitahidi kudumisha maisha yako na kuwa mtu mpya. Shauku ya maisha yako, mapendeleo ya maisha yako, ahadi za maisha yako, mipango ya maisha yako, kazi za maisha yako ni vitu ambavyo lazima uvipe kipaumbele. Lakini kitu chengine unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unajua umuhimu wa kujitegemea na ukuaji wa kibinafsi. Jifunze namna ya kujitegemea. Inawezekana ulipokuwa naye alikuwa anakuhudumia, anakupa kila kitu. Sasa inawezekana hicho kitu kimekuwa ni mwiba mkubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine, lazima uwe tayari kusubiri safari ya kihisia. Watu wengi lazima tunapokuwa tumeachwa huwa tunataka tukimbilie kile kilichotuacha kitutafute hapo hapo. Lakini uwe tayari kusubiri kwamba hisia zimesharudi. Ule utengano uliokuwa unaleta hofu, unaleta utofauti. Je, umeshatengeneza hofu ya kupoteza kwa yule mtu? Je, ni mtu ambaye ameshaanza kutafuta namna ya kurekebisha kile kilichovunjika? Lakini kingine, lazima uangalie mawasiliano yenye ufanisi baada ya kuachana, kwamba lazima uweze kuzingatia ni namna gani uwasiliane na yule mtu ambaye mmeachana, kwa sababu mnapokuwa mmeachana lazima ujue kwamba kuna mambo mengi yataendelea baina yenu, na mambo yatakayoendelea ni kwamba kila mmoja anataka ajione ni bora na ni wa thamani zaidi. Sasa unachotakiwa ni kujua uwasiliane naye nini, hususan no contact ikishaisha au anapokuwa amekutafuta. Tuna vitabu juu ya namna ya kuwasiliana, lakini pia kuna video nyingi ambazo nimetengeneza namna sahihi ya kuwasiliana. Lakini kitu kingine ni kutafuta mwongozo wa kitaalamu. Una uwezo wa kutafuta mtaalamu ambaye ataweza kukusaidia, kwa sababu watu wengi tunapokuwa tumeachana na wenzi wetu huwa tunatanguliza zaidi kutumia ndugu, jamaa, marafiki, kitu ambacho kimeongeza vita zaidi, ugomvi zaidi, utofauti zaidi, na mwisho wa mwisho zile ndoa kuvunjika. Kwa tafuta mtaalamu mwenye utaalamu juu ya hicho kitu, atakusaidia. Una uwezo wa kututafuta, tuna vitabu, tuna ushauri, au mtaalamu yeyote ambaye utaweza kumtafuta atakayeweza kukusaidia. We love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.